Ni baraka kubwa kwa familia ya Mr. and Mrs. Mkambala. Siku ya jana Priscilla amejifungua salama kabisa. Alijifungua huko nchini Canada na amejifungua mtoto wa kiume kama ambavyo tulijuzwa hapo mwanzo kwenye gender review ambayo aliifanya siku chache zilizopita. So tulishafahamu mapema mtoto ambaye atazaliwa atakuwa ni mtoto wa kiume. So tulikuwa tunasubiria tu ni siku gani ambayo Mungu atabariki Priscilla atajifungua, na siku ya jana Mungu aliweka mkono wake, Priscilla amejifungua salama kabisa. Alianza kuposti mama yake siku ya jana usiku na kuwajuza watu updates, ndio tulianza kuzipata hapo kwamba Pris amejifungua salama kabisa, na siku ya leo amekuja kuposti kupitia ukurasa wake Instagram. Comment ni nyingi sana, watu wakimpongeza Priscilla, wakimpongeza Jux. Na unajua hii ni kwa Jux ni kama amefungua ukurasa mpya kwenye historia ya maisha yake. Kama ni kitabu basi ameanza upya kuandika. Watu wengi walikuwa na msema Jux kuhusiana na masuala ya mahusiano, mtoto na vitu vingi ambavyo walikuwa wanavizungumzia. So sasa hivi Jux anaitwa baba, ni moja kati ya baraka kubwa sana. Nadhani atakuwa na furaha, yeye pia atakuwa na furaha kwa sababu marafiki zake wengi ambao alikuwa ameanza nao muziki, anaofanya nao biashara na vitu vingine pia wana watoto. So ilikuwa ni yeye tu na alikuwa anatafuta mtu sahihi, mtu sahihi amempata. Ni kama Priscilla amekuja kumheshimisha Jux. So siku ya jana bwana ilikuwa ni siku kubwa sana, na mtoto anaitwa Rakim. Rakim, ngoja niingie kwenye account yake hapa nikusomee kabisa. Amemfungulia account by the way, mpaka sasa hivi ina zaidi ya followers 150,000. Ndani ya siku moja tu amefika followers 150,000. You can imagine. Tena sio siku, ni masaa 10 toka imefunguliwa hii account, imefikisha followers 150,000. Mtoto anaitwa Prince Rakim Ayomide Mkambala, amepewa hilo jina. Na kitu kingine ambacho hapa inabidi tukizungumzie kidogo, huyu mtoto inawezekana akawa na uraia wa nchi tatu, yani amezaliwa nchini Canada, so anawezekana akawa na uraia wa kuzaliwa, lakini pia mama yake ni Mnigeria na baba yake ni Mtanzania. Anaweza kuwa na uraia wa Korea. Sasa atachagua ni sehemu gani ambayo atachukua yeye uraia, kwa baba au kwa mama, Nigeria au Tanzania. So ni miongoni mwa watoto ambao wamepata baraka kubwa sana. Nimepita kwenye comments kwenye post ambayo imepostiwa, nimeona wengi, Ben Pol kaika comment, DJ Neptune, Willy Paul, wengi sana, Mwana FA pia wamekuja kumpongeza Jux kwa baraka ambayo amepata kwa kuongeza familia kuitwa baba sasa hivi, sio kitu rahisi. So niliona pia mama wa Priscilla akifurahi kweli kweli, mpaka alikuwa anaimba kabisa, yani sio mchezo. Ni moja kati ya baraka kubwa sana kupata mtoto kwenye familia, ni kitu ambacho wengi kimewavutia, mimi pia kimefanya siku yangu iende vizuri kabisa. So nimeona hii isipite bila kukupa updates kuhusiana na kitu ambacho kimetokea kwa Jux kuongeza familia na kupata huyo mtoto. Una mtazamo gani? Andika hapo unasema comment kumtakia baraka Jux, na nikukumbushe kusubscribe na turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.